Kikachi kalizaki yake ni Kisa cha Binti Asiyependwa. Teka. Katika kijiji kidogo, aliishi binti aitwaye Amani. Amani alikuwa mzuri, lakini alikuwa na bahati mbaya katika mapenzi. Wanaume wote walimkimbia kwa sababu ya kusema kwamba alichukizwa na mume wa mwanamke aliyemchukia. Siku moja, Amani alijitenga na kijiji, akielekea kwenye msitu mkubwa. Huko alikutana na mfalme wa wanyama, simba aitwaye Kiongozi. Kiongozi aliona huzuni kwenye uso wa Amani na akamuuliza, "Kwa nini unalia, binti?" Amani alielezea kuhusu kutopendwa kwake, jinsi kila mwanaume alivyomchukia bila sababu. Kiongozi alihuzunika sana na akamwambia, "Usijali Amani, ninakupa uwezo wa kuzungumza na wanyama. Utaweza kujifunza kuhusu mapenzi ya kweli." Amani alikubali na kuanza safari yake. Alikutana na wanyama wengi, tembo, ndege na hata chui. Kila mmoja alimtambulisha kwa sifa zake za pekee, na kwa mara ya kwanza, Amani alihisi upendo wa kweli. Alijifunza kwamba upendo haujategemea sura, bali ni kuhusu moyo na heshima. Baada ya muda, Amani alirudi kijijini akiwa na nguvu mpya na ujasiri. Wanaume walipuna mabadiliko yake, walivutiwa na uwezo wake wa kuzungumza na wanyama, walikubali kwamba walikuwa wamekosea kumhukumu bila kumjua. Hatimaye, Amani alichaguliwa kuwa kiongozi wa kijiji, akiwafundisha watu kuhusu umuhimu wa upendo wa kweli na kuvunja dhana potofu. Alijifunza kuwa hakuwa pekee yake, bali alikuwa na nguvu ndani yake na uwezo wa kubadilisha dunia. Na hivyo, Amani alikuwa mfano wa nguvu na ujasiri, akithibitisha kwamba upendo wa kweli huja kutoka ndani, sio kwa maoni ya nje. Stori hii imetungwa na Bravan Wandiba na hii ni BWM Life Foundation TV. Subscribe, like, comment na kisha share kwa wengine kwa kuisupport channel hii mpendwa. Asante.